Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Nafahamu nchi inatambua kwamba tarehe 22 kutakuwa na mchezo mkubwa ambao unaweza ukabeba rekodi ya nchi wa Simba Sport Club na Kaizer Chiefs hapa Dar es Salaam. Nitaka niulize kwa sababu mchezo huu unaenda kubeba mafanikio ya timu karibia nne endapo Simba itafuzu, Yanga na timu zingine. Je, ni mkakati upi wa serikali wa makusudi kuhakikisha Simba Sports Club tarehe 22 inashinda na mashabiki wanajaa uwanjani?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuchaguliwa na kurudi kwenye kiti chako, unatosha sana. Pili, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya swali la msingi, na ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Kama tumekuwa tukisema, timu inaposhinda na kuiwakilisha nchi yetu inakuwa ni timu ya taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuipongeza Simba Sports Club kwa hatua waliofikia, na nitoe wito kwa Watanzania wote kuhakikisha tunaiunga mkono timu ya Simba Sports Club ili mechi itakayoicheza tarehe 22 waweze kupata ushindi. Ushindi huo utakuwa ni heshima kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunawatakia heri Simba Sports Club, na sisi serikali tuko pamoja nao pamoja na vilabu vyote nchini kwa manufaa ya maendeleo ya michezo nchini. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, yatoke moyoni hayo.